Sisi tunatengeneza step kila siku mpya.
Mm.
Umeona kama unaziona zile kwenye supu niseme siseme.
Zile za hivi ni nyinyi.
Sasa
Mm.
Anaotaka tiki tiki tiki.
Mwijaku tulia.
Mm.
Mwijaku bwana.
kwa zile step tulikuwa tunazitengeneza kila wakati waga tunazitengeneza, tuna create step za kucheza, lakini sasa zinakuwa huwezi kumpa msanii au huwezi kumwambia Marioo bwana, sisi tuna style yetu fulani tunataka ionekane kwenye video yako.
Mm.
Ushanielewa sijui? Kwa ile chance ya kupewa kuonyesha kile ambacho kitu tunacho ndo tulikuwa tunakosa. Umeona?
Yeah, okay.
Kwa ili tuweze kuonyesha kile tunachokifanya lazima tuimbe mziki wetu au tuimbe mziki katika mziki wetu ndo tuweke style yetu, ndo kama unaona club,
Mchezo hizo fashion zenu.
Sasa Chino, wakati wewe upo kwa Marioo na unasema ulikuwa mnatengeneza hizo staili zenu hizo na mlikuwa mnaona bora ni heri mtafute msitu wenu wa kuweza kujitoa.
unaona Magibela, yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Ugumu ulikopo wapi? Mlikuwa mtaki, mnaona kama bosi angezidi kwenda juu zaidi kama mngempa yeye na kufanya nyinyi, au mlikuwa mna mpango mkakati ndani ya kundi?
Hapana. Hapana. Hiyo yote mpaka sisi kuja kufanya wenyewe ni yeye mwenyewe pia ndo kairuhusu.
Mm. Ah, aliwaruhusu.
Sisi tulimpa idea, tukamwambia bwana mzee, si umeona kama hivi tunatengeneza step kila siku na sisi ni madansa.
Mm. Yeah. Mm.
Na katika industry ya dansa kila siku iko vile vile.
Yeah.
Haikui. Unajua kuna vitu vingi vilikuwa sio biashara kwenye dance.
Yeah.
Au sio? Watu walikuwa wameshazoea kuwa nyuma msanii ndio uweze kupata hela, imeishia hapo hapo.
Mnaishi hapo hapo. Mm.
So sisi tukataka kutengeneza umuhimu wa kwetu ili tuweze kupata kazi zingine.
Mm. Mm.
Umuhimu tunaupata, umuhimu
Kifupi maokoto dunia, yani kwamba
Yani
tunaupataje?
eh,
Mimi niliona dance na hela, kwa sababu dancer leo hataki wajulikane, ukimweka babani pale akiwa anacheza na kiredio lazima watu watasimama wamshangae.
eh,
Lakini mtu aimbe pale kila mtu anaona kama wewe una akili.
Kachanganyikiwa.
eh, mm.
Ushanielewa sio? Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa sisi tunachokifanya ni kwetu sisi kinaweza kutuingizia hela, ila tu hatukupata nafasi ya kupata fursa. So bosi wetu alikuwa anatupa uhuru wa kuweza kufanya idea zetu.
Vitu vingine.
Mm.
Unanielewa sio bro? Ndio tukapata idea hiyo ya kutoa magoma yetu. Na ngoma ya kwanza mimi nilitoa nilikuwa sijaimba hata kidogo, ilikuwa inaitwa Sina Msosi. Ni beat tupu.
Mm.
Ulikuwa unacheza tu.
Eh.
Tunacheza tupu, ni beat tupu. Umeona bwana?
Aha.
So tulivyocheza ilivyoondoka ndo wasanii wote sasa wakashtuka. Ah, kumbe madogo wanaweza wakakisimamia kitu wakakicheza kikafanyaje? Kikaenda. Ndo tukaanza kupata hela sasa kupitia challenge. Ndio unaona mpaka leo kila mtu akitoa nyimbo
Chino ana maana.
Mm.
challenge, akitoa nyimbo lazima acheki madensa
Ah.
Yeah.
challenge.